Hujambo mtazamaji wa ASAM Online TV, hizi ni ripoti za ASAM Online TV na leo tupo katika jengo la Beit El Ajaib, jengo ambalo linarekebishwa ili kurudi katika uhalisia wake. Jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma kamera ni Hawa Jafar. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika channel yetu ya ASAM Online TV.
Hapa tumekutana ofisi hii ya Mji Mkongwe baina ya kamati zetu mbili, kamati yangu mimi ya kisayansi na kamati ya utekelezaji CCTT committee. Lengo kuu hasa ni kuja kutembelea jengo hii maarufu ambayo tunaita jengo la Beit El Ajaib, ili tutoe ushauri na mapendekezo kwa ajili ya mwendelezo wa jengo hili muhimu sana. Kama tunavyoelewa kwamba jengo hili ni jengo la kihistoria na tukirudi nyuma imejengwa zaidi ya karne moja iliyopita mwaka 1883, na ndio maana sasa tunafarajika tuna jengo ambayo ni ya kihistoria na ya kiaina yake. Sote tunakumbuka kwamba tafsiri ya jengo hili ni kwamba inaitwa House of Wonders. Na kwa nini ikaitwa House of Wonders? Kwa sababu katika kipindi kile cha mwaka 1883 ndio ilikuwa jengo moja peke yake hapa nchini, hasa nikisema hata Afrika, ambayo ilikuwa na umeme, maji na lifti. Sote tunaelewa kwamba Wazanzibari ni wabunifu, kwa hivyo inaonyesha jinsi Wazanzibari na ubunifu wao wakaanza kutumia umeme ndani ya jengo pamoja na maji pamoja na lifti. Lakini sio hiyo tu, mpaka jinsi jengo lilivyojengwa kwa kutumia teknolojia ambayo ukiangalia zile nguzo ni teknolojia ya kisasa cast iron, lakini misingi yake pia ni misingi ambayo imejengwa kitaalamu. Wacha hiyo tu, lakini hata hiyo milango mingi ambayo tumeona ambayo ipo ni milango ambayo ni aina yake na ambayo ina haiba kubwa sana na hadhi hasa ndani ya nchi yetu. Sote tunaelewa kwamba miongoni mwa majengo ambayo Zanzibar tunafarajika na tunajigamba ni jengo hili la Beit El Ajaib of House of Wonders. Ndio maana leo watalii wengi nchini duniani wanakuja kuangalia jengo hili. Kwa bahati mbaya iliporomoka, lakini kwa uwezo wala jengo hili sasa liko katika hatua ya kurekebishwa, ya kujengwa tena upya au kusema reconstruction and rehabilitation kwa kufuata taratibu zote za kitaalamu. Kwanza kabisa nataka kuchukua fursa hii kwa kumshukuru na kumpongeza sana kiongozi wetu mkuu mashuhuri, Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa msimamo wake na hasa kuelekea kwamba sisi kuna muhimu sana kuzitunza nyumba zetu za Mji Mkongwe. Kwa nini? Kwa sababu ya faida zetu sisi na wazazi wetu baadaye. Lakini pia tuelewe kwamba watalii wengi wanakuja Zanzibar kutembelea Zanzibar, wanakuja kwa mambo mawili makuu. Moja, kutembelea Mji Mkongwe, na wakija kutembelea Mji Mkongwe wanakuja kutembelea majengo kama haya ya maajabu. Jengine ni jengo ambalo liko pembeni kwetu, ni jengo la Old Fort ambayo pia ilijengwa mwaka 1669, lakini baadaye ikaboreshwa zaidi na ndugu zetu kutoka Oman, ikawa ndo ikulu yao au ikulu yao Old Fort yao. Mimi nachukua fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza serikali ya Oman. Kwa kweli wao wamekuwa kipaumbele katika kuweza kusaidia katika kurejesha jengo hili katika haiba yake ile ile ambayo ipo sasa. Na serikali ya Oman ilileta wataalamu wao na hasa consultant wao District, ambaye ni mtaalamu alobobea mwenye ujuzi mkubwa katika masuala ya ujengo hili ambayo tunaona hapa mbele yetu. Wananchi wengi wamekuwa wakijiuliza kuna nini hapa katika eneo hili la Forodhani, katika mazingira haya ambayo tumefunika mabati, hawaelewi. Lakini leo natoa taarifa kwamba swala la kurejesha jengo hili linaendelea, limeanza na linaendelea, lakini waelewe kwamba jengo hili haliwezi kujengwa likarekebishwa kama tunavyohisi majengo mengine. Lazima tutumie taratibu, mbinu za kisayansi, test by test, misingi inachekiwa hatua kwa hatua, vifaa vilikuwepo, Vinatolewa, vinaorodheshwa na vinarejeshwa kitaalamu. Hili linataka muda kwa sababu kila sehemu inafanya uchunguzi wake, na muda ambao utachukuliwa kwa kumaliza jengo likarudi katika ile hadhi yake ni miaka 3. Kwa bado hatua zinaendelea, tuombe Mungu tu tuweze kumaliza kwa muda ule ambao tumepanga. Lakini kama nimesema tena, kupanga miaka 3, lakini ikapungua au ikazidi kutokana na hali ya majengo kama haya ambayo yanaenda kisayansi.
Madhumuni ya kuja leo hapa ni kwamba tulikuwa na kikao cha pamoja kamati hizi mbili kuzungumzia masuala ya yote mazima ya matengenezo ya hii nani Beit el Ajaib au House of Wonders kama wanavyoita. Tumesikia ripoti, tumepokea ripoti ya mkandarasi kuhusu hatua aliyofikia na tumeridhika kwa kweli na namna wanavyotekeleza kazi zake kwa utaalamu, kwa hatua kwa hatua. Nitaka jambo la muhimu ni kwamba jengo hili utengenezaji wake ni mgumu na unahitaji ustahimilivu na mambo mengi kufanywa. Inahitaji kuchunguza kabla ya jambo lolote kufanywa, lazima kufanya uchunguzi kwanza, kuangalia hili tukilifanya hapa lita tija au litaimarisha hili jengo. Kwa hivyo la msingi sasa hivi linalofanyika hapa ni kuimarisha msingi wa hili jengo, kuimarisha. Sasa wananchi wasione kwamba labda anachukua muda mrefu, lakini inabidi ifanye hivyo ili kuhakikisha kwamba lililotokea lisitokee tena baadaye. Kwa hiyo kwanza tunaimarisha msingi wa jengo. Kwa hivyo nampongeza nani sana mkandarasi kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, na wananchi wastahamilivu wajue kwamba hii kazi inatendeka, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar kwa namna ambavyo anatekeleza kazi zake za kuimarisha nchi yetu na kuijenga nchi yetu.
Leo tupo hapa na kamati zetu mbili ambazo hizi ni kamati zinateuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Kale, ambao ni maelekezo ya UNESCO kwamba kwenye site kama hii yetu kuwa na kamati ya kisayansi ambayo inatushauri kwenye miradi mipya kazi yake na zile tuseme marekebisho au renovation ambazo ni kubwa sana. Lakini kuna kamati ya pili inaitwa kamati ya utekelezaji, ambayo kamati hii kazi yake ni kushauri wizara kupitia mamlaka kuweza kutekeleza maelekezo yote ambayo yanatolewa na UNESCO. Kwa hiyo hizi ndo kamati mbili kazi yake hizo nazo, kwa zipo kwa mujibu wa maelekezo ya UNESCO, na lengo ni kuishauri wizara kwa kupitia mamlaka Mji Mkongwe kuhakikisha kwamba nchi yetu Tanzania ambayo ndio iliyoingia mkataba wa 1972 wa UNESCO haikiuki masharti ya UNESCO ili Stone Town iendelee kuwa bado ni urithi wa dunia. Kwa hiyo ukiacha Beit el Ajaib, kamati hizi zinashughulika kwenye maeneo yote ya Mji Mkongwe ambazo zile tuseme TOR, terms of reference zao zinawaelekeza. Nafikiri kimsingi kwamba jengo kama hili ambalo kwanza ni kubwa na ni jengo la kihistoria na ni jengo ambalo ni daraja la kwanza kwa mujibu wa masharti ya UNESCO, kwa athari ambayo jengo limepata, lazima jengo lirejeshwe katika hali ilivyokuwa kama mwanzo. Yaani mtu akija tukimaliza asiweze kutofautisha baina alipokuwepo na leo. Kwa hiyo kuweza kufikia kiwango hicho kwa kweli kunahitajika kazi kubwa, lakini jengo hili ni jengo tuseme ni la miaka zaidi ya 120 au 30, ni miaka mingi sana. Kwa hiyo ni jengo ambalo sehemu nyingi zinahitaji kuangaliwa kwa umakini ili usisababishe athari nyingine, lakini ujenzi wake kuta ni pana sana ambazo zinachukua muda mrefu kuweza kukauka, lakini kujenga zinahitaji muda mrefu kuweza kujenga hata kipande kidogo tu cha ukuta. Lakini yote hayo tunatarajia ndani ya miaka 3 inshallah tukaweza kumaliza ujenzi huu, na kama tunavyoona kwamba jengo zima hili inabidi liwekewe vizuizi ili ujenzi uwe salama, lakini na sehemu iliyobakia pia nayo iwe salama wakati wa ujenzi.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umejionea juu ya jengo hili la Baitul Ajabu linaloendelea kurekebishwa ili kurudi katika uhalisia wake. Na sisi watangazaji wa ASAM Online TV hatutoacha kukupa ripoti zinazoendelea katika ujenzi huu wa jengo hili la Baitul Ajabu. Jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma kamera ni Hawa Jafar. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika channel yetu ya ASAM Online TV.